Hello, the Lucky Mum family. Welcome to our live stream. In case you are new here, just feel most welcome. This is the right place to be. My name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia, and mostly I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. My number is 0727 846 930. So let me know where you are getting me from. Nimerudi officially to appreciate the Lucky Mum family. I know it has not been easy, but Mungu ametenda. Mungu ametenda, and it's because of the support of the Lucky Mum family. Na ninataka kuongelelea hii mambo ya ugonjwa sana. Nimeona tu watu wanaumia sana, wagonjwa wanaumia sana, and that is a reality. Unapata uko mgonjwa lakini unafanya kazi, ukipostpone kuwa maybe inaweza kuwa sawa, maybe inaweza kuwa sawa, baadaye unapata umelemewa. Sijui kama ni outbreak imekuja, watu wanagonjeka. Nimeona inbox yangu imejaa sana watu wakisema mimi ni mgonjwa Lucky Mum, mimi ni mgonjwa Lucky Mum. But nataka kuongea na watu wenye wako Gulf saa hii. Ikiwa unasikia umeumia, wewe ni mgonjwa, usifanye kazi. Kuna watu wanasema sasa Lucky Mum ukisema tusifanye kazi, mimi nipigwe. Mama Kevi, mambo? Wacha niandike namba yangu hapa kwa hii comment yako. I want to pin my number so that I can protect my fans kutoka kwa scammer. 0727 846 930. That is my number. If you want to talk to me, I only have one number. Kwa maisha yangu yote niko na namba moja. Yeah. Ukitaka kuongea na mimi niko na namba moja peke yake, inaanza na 27 inaisha na 30, 0727 846 930. Na ukitaka kujua kama ni mimi, tuma hata one bob ya kujaribu. Anajua kuna watu watasema sasa Lucky Mum namba ni ya nini unapeana? Mimi ni mtu nafanya biashara. Ninauza mchele na sukari na huwa nafanyia watu shopping. Sometimes mtu anaweza kuja ajifanye Lucky Mum akuibie. Maybe ulikuwa umesave pesa yako yenye unafanyia familia yako shopping, anakuibia. Mimi ukatia watu ticket. Kama saizi ticket ziko juu sana, unabahatisha kutafuta the cheapest ticket. Kama saizi ticket ziko juu kabisa. So mtu anaweza jifanya Lucky Mum akwambie nitakukatia ticket, maybe mtumie pesa yako 50K, 40K ikunywe maji. So be very careful. Maybe umeambiwa ujikatie ticket, uko kwa ofisi na ofisi imesema saizi hatuwezi kukukatia, saa hii ni 2000 Saudi riyals maybe. Ambia familia yako ikukatie. Unaweza ni reach out na hiyo namba 0727 846 930 uniambie Lucky Mum, hebu niangalilie the cheapest ticket back home. Nitakuangalilia na nitakusaidia kubook. I don't charge nikikatia mtu ticket. It is just free of charge. Like inakusaidia because niko na hiyo knowledge. Hiyo tu. Na kusaidia kubook ticket unafika nyumbani. So nilikuwa naambia watu kuna huyu mwanadada alikuwa anaitwa Gladys. I think I've shared the link. Anaitwa Gladys Amoro, mwenye alikuwa mgonjwa. By the way, that lady, she has been sick for the last four months. Like anagonjeka tu hadi saa zingine ana faint. Wanambeba wanamfikisha hospitali, akipewa dawa. So long as amebebwa akapelekwa hospitali, akirudi hawataki kujua kama hiyo dawa imefanya kazi ama haijafanya. The moment wanamtoa hospitali hivi wanamrudisha kwa nyumba, anaambiwa anza kazi penye uliachia. Na amekuwa akivumilia, amekuwa akivumilia. Sasa the only reason hao watu walikuwa wanamwambia yeye sio mgonjwa, ni unono. Ndio unasikianga Waarabu wengi hawataki watu wanono, lakini sidhani kama ni hiyo tu, ni wivu wanakuanga nayo na watu wanono, si hata wao wamenona. Hao wamama wengine wenye ni saizi wale wa kubebwa wa caregiving si ni wanono, unabeba mpaka unachoka. So walikuwa wanasema yeye ni mnono ndio maana anasema ni mgonjwa, hata sio ugonjwa, ni unono. But sasa nashukuru watu wa The Lucky Mum family. By the way, the moment nilikuja nikashare ile story yake, watu walituma salamu sana kwa tajiri yake. Na tajiri yake walikuwa ni watoto. Walikuwa ni watoto wa hiyo nyumba, mvulana na msichana, kwa sababu namba zao ndio zilikuwa kwa contract. So wao ndio walikuwa wanamsimamia.
Watu walituma salamu zikafika vizuri sana. So ilikuwa, I think it was on a Thursday. Like mom, if I may ask, ni miezi gani ticket ilikuwa expensive? December na wakati wa Ramadan, lakini saizi I think hizi vita vile zilifanyika zimeinterfere na mambo ya ticket. As we speak right now, ticket ziko juu sana. Ticket ya kubeba kwa mgongo hivi, hii bag ya mgongo peke yake, the least unaweza pata, the cheapest unaweza pata ni 40. Na tickets imekuanga 35, 33, 32, lakini saizi iko juu kabisa. Saizi hata unaenda kuangalia mpaka hata unashindwa. But nimeona as from date 7 July nimeona tena zinarudi chini, lakini kuanzia hii wiki na last week zimekuwa juu sana. So watu walipigia hiyo familia simu. So Friday unajua ofisi hazikuwa zinafanya, na nikamwambia ule mwanadada, juu umeamua kutafuta msaada usifanye kazi. Na hiyo ndio advice wanaambianga watu. But then nikikwambia usifanye kazi, I know the reason why ninakukataza usifanye kazi kama wewe ni mgonjwa. Because the moment umeanza kuitisha msaada, umesema wewe ni mgonjwa, si unajua watu watatafuta bosi wako. Watu wakitafuta bosi wako, bosi wako atajua tu unatafutiwa msaada. Juu maybe walikuwa na kuignore. So atakuambia ufanye kazi. Nakwambia tu saa huwezi sema uko mgonjwa na unakula hapa kwangu, nitakupeleka polisi. Mtu akisikia polisi anajikunja, hata kama alikuwa mgonjwa anaendelea kufanya kazi. So anakutishia hivyo. Akishakutishia hivyo anakuchukua video. That is the reason huwa anaambianga watu kama umesema wewe ni mgonjwa na ya ukweli, lazima kitambo uniambie ati nikuje kushughulikia hapa, lazima nihakikishe wewe ni mgonjwa vile unasema. Juu kuna watu wengine wanataka kucheza na akili yangu. Juu that lady amesema kweli ni mgonjwa kwa muda, but saa zingine alikuwa anasema ama like mama niwache tu kidogo kwa sababu nataka kusave kitu kidogo, lakini ni kama alilemewa pia. So boss wako anakuja na kuchukua video. The moment watu wataanza kumtafuta, atatuma hiyo video kwa wale watu wenye wanamuambia wewe ni mgonjwa, aseme this lady is okay, she's fine, she's working. Unaona? So atakuwa na forward hiyo picha atume kwa ofisi. The moment atatumia ofisi na ofisi waone vile maybe amekupandisha ngazi ama vile unatoa vitu kwa drawer, they will just keep quiet. Hawawezi ongea tena story yako, hata ukisema nini hawatakusikiza. That is the reason why ninaambia watu the moment umeamua ni kubaya, ni kubaya. Sasa kama niende nikufie tu nyumbani, ukisema wewe ni mgonjwa, wagonjwa hawafanyi kazi. Kuna mwingine anaambiwa ati kama we ni mgonjwa ufanye kazi miaka 2, yaani miezi 2 ndio ukatiwe ticket. Hebu to reason together. Wewe ni mgonjwa ufanye kazi miezi 2, kumaanisha utapostpone ugonjwa. Kwa hivyo kama ulikuwa unaumwa na tumbo haitakuuma tena. Kama ulikuwa unaumwa na mgongo hautakuuma for the next 2 months. Unajua wanakupima waone kama akili yako inafanya. Unajua wanaonanga like hatuna akili. Mtu anakuambia sasa fanya hivi, fanya kazi miezi 2, miezi 3, ama saizi ujikatie ticket ama ufanye kazi miezi 2, miezi 3 ndio tukulipie ticket. Sasa ile ugonjwa inapotea kutoka kwa akili. Wanajua tu ulikuwa na homesick, wanakupima, wanataka kujua kama ni homesick ama for sure uko mgonjwa. So ukifanya kazi miezi 2 ujue tu watakuwa wamesahau. Mariam Kiayan, I'm seeing you daughter, anasema welcome. Housemates mara anasema you take nationalities Madagascar for maid jobs. Please, we don't do, and this is not a platform for selling maids, eh? I think you are just marketing yourself at housemates murder. This is a huyu ni mtu anakuja kuiba watu hapa. You go and rest where you want to rest. Yeah. I have to block you. Lazima ni protect watu wangu because ukiona huyu akianza kukuja na kizungu yake hapa ati kama anachukua watu Madagascar, ata attract watu na ujue maybe hata ni Mkenya tu scammer. Akuja aseme oh, unapeleka watu Madagascar, so watu watakuwa attracted na Madagascar, alafu uone watu wakimfuata kwa inbox. Na hivyo ndio watu wanascamiwa ama watu wanatrafikiwa without their knowledge. Mtu atasema oh, like mom, nilikuwa kwa live yako niliona ule mtu alikuwa anasema jobs za Madagascar. Hapana. Hii platform sio ya kuuza maids by the way. So ukisema we ni mgonjwa, acha ikae hivyo. Watu wa The Lucky Mum Family, Mungu awabariki sana. Awabariki hadi mshangae.
Najua kuna watu wengine walishare video, kuna watu wengine walipiga simu, kuna watu wengine waliandika message. So ninataka kuambia msichana vile alifikishwa kwa ofisi, because alipelekwa kwa ofisi leo. Sasa hao watu mabosesi wake walikuwa wamekasirika na yeye jana, walimtoa saa 6 ya usiku wakamwambia tunakurudisha kwa ofisi. Ni kama ofisi ilikuwa far, wakaenda wakampeleka kwa relative wao ndio wamfikishe kwa ofisi leo. Sasa vile alifika kwa ofisi hivi, wale watu wa ofisi walisema, he, umetuharibia sifa, sasa utaweza kunini. Ngoja nichukue hii simu kidogo. Kora tigake yo mainde manye gwakira bono. Aso sawa. So wakati alifika kwa ofisi, hiyo ofisi ilisema hivi. By the way, na pia naweza appreciate hiyo ofisi, walisema umetuweka kwa mtandao, huwezi lala kwa hiyo ofisi. Unajua ukirudishwa kwa ofisi hawataki umix na wale wasichana wenye wako kwa ofisi. Akaambiwa, akaulizwa, hii ndio bagi peke yake uko nayo? Akasema eh. Akaambiwa shika passport yako. Akapewa passport yake. Akakatiwa ticket saa hiyo hiyo. Saa hiyo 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 vile alifika kwa hiyo ofisi, hao watu wa ofisi wakasema sisi hatukutaki kwa ofisi yetu, utalala. Imagine, nimeona hiyo ofisi pia nimeiappreciate tu kwa sababu unajua kuna ofisi wengine ukifika hivyo wanasema jilipie tiketi yako ndio uende kwenyu, wanakutesa tesa. Vile amefika tu kwa hiyo ofisi akaambiwa hii bagi ndio uko nayo peke yake. Ati eh. Akapewa nini yake? Passport yake kwa mkono. Kidogo kidogo akaambiwa ingia kwa gari. Hivyo ndio alipelekwa airport. Akafika airport akaniambia like, mama, mimi ni saizi nimepanda kwa ndege saa hii saa hii. Nikasikia vizuri nikasema wa, na si ulikuwa na bahati. So usiwahi dharau kitu ati like imepostiwa maybe kwa mtandao, maybe huyo mtu anaweza kosa kusaidika. Unajua hiyo imenifurahisha. Baada hiyo imenifurahisha. Wacha nijaribu kuweka hiyo link kwa hapa kwa hii office message, kwa hii comment ya nani ya Kadoti. Kama hujui story yenye naongelelea is the story yenye nimeweka hiyo link. Hiyo link nimeweka hapo. So hao watu ofisi wakamwambia hutalala hapa. Chukua passport yako ufike kwenyu salama. Na hivyo ndio alipelekwa kwa airport. So she's landing tomorrow very early in the morning. So nataka kuambia mtu ukiwa uko mgonjwa usifanye kazi. Na kama umeanza kutafuta msaada usifanye kazi. Alafu pia Mariam anasema walai ofisi zingine ni mbaya. Ofisi zingine ni mbaya sana, tena mbaya zaidi. Mbaya zaidi. Hiyo ofisi imenifurahisha tu juu vile wamebehave. Like hawakutaka ujue pia most of the offices nimeona ukishawekwa kwa mtandao hawataki umix na watu wengine. Unaweza kwa room yako kando kabisa ndio usipatie hao watu wengine hiyo akili yenye umetumia pia wewe. So unaseparatiwa na from the rest. Unawekwa room yako peke yake mpaka ile siku yenye utasafiri kwenda kwenyu. So they don't want you to mix with the rest. Alafu so at least hiyo imenifurahisha kwa sababu anaweza fika nyumbani apate matibabu. Hata hiyo kuambiwa ukiwa mgonjwa ati hiyo ni unono, hiyo peke yake inaweza kuaffect. Unajua unaweza kuwa uko mgonjwa unaambiwa tu, unapewa nini, mtu anakukomentia vibaya like ajali, na ajui kama hiyo kitu itakuumiza. Hiyo peke yake hata inaweza kuumiza, hata kudiscourage kufanya kazi. Ukiwa uko Gulf, usi expect ati mtu atakuja kuamsha kuulize like mama unaendelea aje? Like mama unasikia aje? Kichwa imeacha kukuuma? Hakuna mtu atakaye kuja kuuliza, kwa sababu nimeona pia watu wana complain sana kwa inbox yangu. Ati like mama sasa mama hanijali. Anakujali kama nani? Kwani wewe ni mtoto wake? Mko related? Anakujali aje? By the way, watu waanze kukua na soldier's heart. Like don't expect mtu akuje akuamshe akuulize unasikia aje? Vile uko nyumbani mtu anaweza kushika shika kuuliza kama uko na joto. Hapo hata hakuna mtu atakukaribia. Hata hiyo room yako hakuna mtu ataingia. Ukiwa mgonjwa Gulf, ni wewe utaenda utafute maji yenye utameza nayo dawa. Ni ako hi.
I wish watu wangekuwa wanaelewa kenye wanafanya. Ikiwa uko pale Gulf na umesikia kichwa inakuuma, wewe ni mgonjwa, usi expect ukuje kuletewa maji ya kunywa penye huko. Simama polepole. Kuna mtu atasema nikisimama wataona niko sawa. Simama polepole juu hakuna mtu atakuletea. Juu nimeona watu wanalia sana like mom, sasa hata huyu mama ananiangalia vibaya. Huyu mama hata nimeenda kuchukua maji ya dawa sasa ananichungulia. Atakuchungulia tu, lakini kama afya yako imekataa usimfurahishe. Afya yako ikiwa imekataa usimfurahishe. Wewe enda chukua maji yako kwa sababu wewe ndio unajisikia mwili wako vile uko. Mimi nataka kudeal na hii ugonjwa kabisa. Kama uko mgonjwa jiongelele, na kuna mabosesi wengine watakupeleka hospitali. Kuna wengine hawatakupeleka. So kuna wengine ukisema unaumwa wanakupea Panadol na ana expect hiyo Panadol vile umemeza hivi imeingia kwa tumbo uanze kufanya kazi saa hiyo hiyo kwa sababu ulikuwa unataka dawa. Ikiwa usikii vizuri umepewa dawa usimeze kama kuku anameza mahindi alafu ung'ang'ane tena ndio huyu una sweat kwa kazi. Amekupea Panadol ni sawa, shukuru. Enda ulale hata masaa mawili. Kwa sababu wao wakigonjeka hawatakangi mtu, inakaa ni wao wanafaa kugonjeka sio wewe. Ukigonjeka Gulf ni kama umefanya makosa, ni kama umeua mtu. Na hapo ndio utajua kama uko na bosi mzuri ama uko na bosi mbaya. Because pia kuna kesi nilikuwa na handle last week, msichana aliingia tu na akasikia kama miguu yake inauma. Akipelekwa hospitali, huyo bosi wake alimpeleka 7 times hospitali. Anampeleka leo, anapimwa, scan kila kitu, hakuna kitu inaonekana, lakini huyo msichana anasema mimi na feel kuwa miguu yangu inauma. Inamuuma tu lakini hijafura. Lakini huyo bosi alimpeleka 7 times hospitali, like anataka kuhakikisha ni nini. Ni nini, kwa sababu wakijaribu kuangalia. So that is one of the good bosses. Like alikuwa anataka kujua huyu msichana kuna shida gani. Walimtibu akapona. Anaendelea na kazi, aliniambia like mama, nimeanza kazi. Juu saa hizi niko na nafuu, sio kama vile nilikuwa nasikia. Hata mimi nakumbuka nikiingia Saudi Arabia. I think hii kitu imefanyikia tu watu wengi. Wakati nilienda kufanyiwa hiyo medical kubwa, akasema kifua yangu iko na uchafu. Unajua kuna watu wakifika hivi unarudishwa kama kifua yako iko na uchafu. Like walisema kuna traces of dust kwa kifua yangu. Bosi wangu alinitibu nikapona, nikaendelea na kazi. Kuna wengine unafika pale wakiona tu uko na kifua yako kama iko na shida, kwa sababu hizi machines zenye ziko Kenya sio zenye ziko Saudi Arabia, kwa sababu Saudi Arabia ziko na advanced. So kuna unaweza pimwa Kenya usionekane, ukifika pale uonekane. So sikuwa nasikia ubaya mahali popote. Nikatibiwa. By the way, hiyo ndio kitu ilikuwa inanifanyanga ninafanyia mabosesi wangu kazi mwanzo mwanzo, kwa sababu nikasema nilikuwa nataka kufanya kazi alafu nimefika wamesema kifua yangu iko na shida, sasa nitarudishwa na sijapata ka kitu. Na kweli walinitibu for hizo the first months, hizo 3 months ndio upewe ikama. Walisema hapana, kama usikii mahali popote vibaya tutakutibu uendelee kufanya kazi. Unaona? Mariam anasema huyu wangu hapa Panadol halas. So nakwambia kuna wengine wazuri na kuna wengine utasema unaumwa na kichwa, akwambie kaa hapo, ama akwambie kunywa maji mingi, endelea na kazi. Unajaribu kumwambia na anaanza kukusomea na kuuliza, unaona hii fridge vile imejaa dawa, kila mtu kwa hii nyumba ni mgonjwa. So kwa hivyo ni wewe peke yako uko physically fit, hufai kugonjeka. Mtu asichukulie afya yako advantage. Ikiwa unasikia vibaya, please speak up, kwa sababu your family will never get a replacement, but bosi wako atapata replacement. Bosi wako atapata replacement, tena msichana mwenye ako na nguvu kukushinda wewe. But watoto wako hawatapata mama. Your siblings hawatapata sister, your parents will not get a daughter. So ikiwa wewe ni mgonjwa, jiongelele. Lakini usifake sickness pia. Kwa sababu mimi ukikuja kwangu na masickness zako, alafu kwanza unaniambia like mom kazi ni mingi, like mom ninaosha vyombo mpaka saa sita ya usiku, sijui nafanya sikitana kidogo kidogo, unaniambia mimi niko mgonjwa. Ati daktari sijui Abdul, unakula block ukienda. Hapa sio kwa waganga. Ni wapi?
Nakudeletia comment kwanza. Hapa tu advertise waganga. You will not come to my platform uanze ku advertise waganga. Utakipata. Wewe ameni confuse. Usikuje uniambie wewe Lucky Mom, unajua watu wananitukana au watu wananifanyia ABCD. So kidogo kidogo juu ulisikia Lucky Mom alisema ukiwa mgonjwa usifanye kazi. So ukuje hapo uanze kuniambia, Lucky Mom, niko mgonjwa. I will not listen to you. I will stick to your first statement. Yenye ulikuwa unasema wanakutukana, wanakufanyia sijui aje. Najuanga watu wenye wako wagonjwa like unaelewa. Lakini mtu ameshakupea ma excuses kadhaa kadhaa and then last anakuja anakuambia mimi sasa niko mgonjwa. Juu anatafuta mbinu vile anaweza kukutumia. Huyu daktari wewe hautakuja kunini watu wangu hapa. Ukisha mesa hapa kwa show yangu unaenda. I'm not here to advertise waganga. Yeah. So guys, mi nataka kuwaombea Mungu awabariki. The only problem I have ni kesi ingine nitakuwa nayo kesho because kuna msichana mtoto wake alikufa. Unfortunately huyo msichana usiku walimtoa wakamtupa nje huko Oman. We have not heard from her. They took her phone na wakamtupa usiku kwa manane. That is the problem we are having. And I'm working on the case, but I will update as from tomorrow because hatujui walimpeleka wapi. Kwa sababu kuna wasichana walikuwa hapo walisema walimtoa usiku wa manane wakamtupa nje wakachukua vitu zake kama simu, na bosi wake hakuwa amemletea passport, so walimnyang'anya simu yake wakamtupa nje na hakuna mtu anajua penye yako, hata wasichana wa hiyo ofisi. Saizi ukiuliza wale watu wa ofisi wanasema wajui huyo msichana na hawajawahi muona. So hatujui ni nini inaendelea, but for the remaining cases I'm still going to do some updates, tuone vile tutasaidia wale wengine pia wenye hawajasaidika. But what were the Lucky Mum family, remember our aim is to make this world a better place for everyone. In this family we don't have tribes, we have one big family and we have one aim. And I just want to keep on praying that Mungu atusaidie tukue united, like we feel for one another. You wear somebody's shoes, unasikia vile inakufinya bila kutarajia lolote. Mungu tu ndiye atakubariki. And for me, I'm just telling you guys, continue praying for me so that I don't give up. Hii kazi iko na challenge. Iko na challenges mpaka unashindwa. Yaani hiki kipaka lazima wewe unisumbue kila saa kila saa wakati. Sorry for that. So guys, wacha nimalizane na hii show hii. Wacha nimalizane na hii show nikiwashukuru. Ukipata chance ya kukuja morning devotion, join our morning devotion tunafanya from between 5 and 6 a.m. asubuhi. It is good to start our day with God's blessings. Na pia ukitaka kujua mambo na Gulf sana, kuja kwa show yetu pale TikTok. Kwa page yangu The Lucky Mum Debra Nyanchoka, inakuanga from 11 a.m. up to 1 p.m. Pia I can't forget to tell you guys that bado mi nauza mchele. That is my daily business. Nauza mchele na sukari. Ukitaka unanitafuta kwa namba yangu hii moja 0727846930. Na mtu asikuchat. Me, I don't chat with people on Facebook. Huwa si chat kabisa. Kama umenitafuta Facebook, the only conversation tunakuwa nayo na wewe, ninakupea namba yangu na kuambia chukua hii namba 0727846930 unitafute WhatsApp. Na WhatsApp I don't chat. Na kutumia audio ama unanipigia tunaongea. I have time for you guys. Niko na time na nyinyi. Ukitaka kunielezea kitu utanielezea. Unaona? Unanielezea, uniambie like mom iko hivi na hivi. I'm listening because nimerealize scammers, they are like, usinipigie, hii account yangu imehackiwa, niko busy. I used to be busy, but nowadays I have to be there for my fans na wale watu wenye wanahitaji msaada wangu because lazima ni wa protect by all means. Monica is saying tuned. You're looking good and beautiful. Keep up. I'm proud of you and your caring heart. God bless you. Amen. Sylvia anasema Mungu atalipa nguvu. Kabisa. God never disappoints.
Mungu akiamua ati hata kukubadilishia jina peke yake, anakubadilishia. So tuombeane tu mema. Let us pray for one another. Msichana wetu atafika nyumbani salama, mubarikiwe, tuzidi kushirikiana. I love you guys. See you tomorrow. Bye.